Ya CCM ya kata ya Mbigili, asalamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndugu mwenyekiti, awali ya yote kwanza na mimi nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa afya na kutuwezesha tumeingia 2024. Tunamuomba pia tumalize 24 tuingie 25 tukiwa wa afya kabisa kabisa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafika. Lakini na salamu za mwenyekiti wetu wa CCM wa wilaya Mzee Ahmed Mbaraka, anawasalimia sana, nimemwaga na kuja Mbigili, amesema kila laheri, wape salamu. Lakini pia niko hapa kwa niaba ya katibu wa CCM wa wilaya ambaye alipashwa aje yeye, lakini kwa bahati mbaya yuko safari. Basi haya ambayo nitayasema hapa ni kwa niaba yake yeye, maana yake anayasema yeye. CCM oye! Ndugu mwenyekiti, mimi nilichokiona kata ya Mbigili kikubwa kutokuheshimiana. Basi CCM oye!
Oye!
Kutokuheshimiana, lakini pili kuingiliana majukumu. Unajua ikifikia hatua kama mheshimiani hamfiki, lazima kila mtu kwa nafasi yake amheshimu mwenzake kwa nafasi yake, lakini kwa mipaka. Mkifikia hatua kila mmoja mkubwa amfiki, na hichi ndio nataka nikiseme sana mwenyekiti. Toka tumeingia kwenye uchaguzi 2022 tukabahatika kuchaguliwa na wana CCM wenzetu wa wilaya Kilosa kwa kutuamini. Ndio mara ya kwanza tunakuja kwenye halmashauri kuu ya CCM ya kata kusuluhisha migogoro kata ya Mbigili toka 2022. Hivi katibu wa CCM wa tawi unachukua wapi mamlaka ya kusema mwenyekiti huyu hatumtaki? Lakini pia pamoja na hayo, hii ni nyara. Yaani ukishaandika hivi ni nyara. Ukishaandika hivi tu ni nyara. Kwa maana ni ushahidi. Sasa mwanzo nilisema tuvumiliane, lakini tuvumiliane kwa star. Sawa ndugu zangu? Nilisema mwanzo tuvumiliane, lakini tuvumiliane kwa star. Jambo lenu hili la kumtoa mwenyekiti limesambaa wilaya nzima kama hamna habari. Wilaya nzima. Mwenyekiti anataka kutolewa, wameitana Dumila, yapo. Yapo. Na mimi leo sitaki kumtaja mmoja kwa jina. Nataka niwaambie wote kwa umoja wenu ili tujifunze. Chama hiki kina katiba, kina kanuni, kina taratibu. Chama chetu hiki cha Mapinduzi, si ndio jamani? Wote sisi viongozi ndani.
Ndio.
Kina katiba, kina kanuni, kina taratibu, kina miongozo. Jamani, kama ingekuwa kutoana tu, maana wote tuna makosa, si binadamu. Ingekuwa tu kutoana tu, ingekuwa ni kutoana tu kila siku. Mimi Kunambi, katibu mwenezi wa wilaya, na matatizo yangu na shida zangu na kero zangu. Sasa Shabani Mdoe angekuwa anakaa pale kwa sababu Kunambi simpendi atoke. Au Mzee Ahmed anakaa pale kwa sababu Kunambi simpendi atoke. Hapana. Ndiyo maana kuna kitu kinaitwa kanuni ya maadili. Hii hapa. Kanuni ya maadili ipo hii hapa. Na walioanzisha chama hiki wana akili, walisema tukikiacha bila utaratibu tutafukuzana kila siku. Tutatoana kila siku. Lakini wakatuwekea kanuni kwamba Kunambi sikakosea, ndiyo. Kanuni inasemaje juu ya kosa lile? Unakuja humu ndio msaafu wetu sisi wana CCM. Nje ya hapo ni vurugu. Nje ya hapo ni vurugu. Sasa mwenyekiti wa kijiji huyu wa kwanza tulikuwa naye, si ndio?
Ndio.
Akasimamishwa na nani?
Na mkuu wa wilaya.
Na aliyewekwa huyu kawekwa na nani?
Na mkuu wa wilaya.
Nani wa kumtoa? Mimi niwaambie viongozi wenzangu wa CCM, tuwe makini sana kwenye swala la maamuzi, hasa la kuandika andika nyaraka kama hizi na kukaa kaa vikao visivyokuwa na tija. Tagongwa na magari bure kuvuka hapa Dumila, si wapi, mje mtuambie mko Morogoro huko mmewekewa mamiogo kwenye miguu. CCM oye! Mbigili oye! Oye! Chama hiki ni cha kwetu wote. Hatuna sababu ya yani inafikia hatua mnachukiana kiasi hiki Mbigili kweli? Mnachukiana hivi kiasi hichi? Lakini tujifunze, kila jambo linakaa kwenye kikao. Kila jambo linakaa kwenye kikao. Sisi pale wilayani, mimi napenda kutolea wilayani kwa sababu ndo nipo. Na hii ninaposema wilayani maana yake hii inakuwa kama somo kwenu kwenye kata, inakuwa somo kwenu kwenye matawi. Yule katibu wa CCM wa wilaya Shabani Mdoe hawezi akafanya jambo bila kutushirikisha sisi sekretariat ya wilaya, wajumbe wenzake. Mimi huwa siende ofisini mara kwa mara, lakini nikiona simu yake tu kuna mawili, aidha kikao au ananiambia kuna ziara au ananipa maelekezo mengine ambao kwa mujibu wa katiba ni bosi wangu nayapokea. Mwenezi, upo? Nipo katibu. Kama upo Kilosa hapa saa 10 naona kuna secretariat, kuna jambo tuje tuiweke vizuri. Katibu nipo, nitakuwepo. Unaenda unamsikiliza. Jambo lile likitoka lenu linakuwa la pamoja. CCM oye!
Oye.
Linakuwa la kwetu. Lakini nimejifunza hapa, wenye viti wawili ndio wasimamizi wakuu wa chama chetu kwenye ngazi hiyo ya tawi, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa mpaka taifa. Hawajui kinachoendelea kwenye matawi yao. Lakini katibu tu kaamua mwenyewe, kaandika bila mwenyekiti wake kujua. Na mna bahati, ningetoa maamuzi magumu sana leo kwa ajili ya kumwagiza katibu wa CCM wa kata na kamati yake ya maadili na usalama ikae iwanyooshe. Lakini kwa sababu tunataka kujenga, hatuna sababu ya kufika huko. Hatuna sababu ya kufika huko. Inawezekana mlifanya kuto kujua. Sasa mimi hapa nasimama kama mwalimu kuwafundisha wanafunzi wangu. Na wanafunzi wangu ndio nyie halmashauri kuu ya CCM kata ya Mbigili, kwamba chama chetu kina katiba, kanuni, taratibu, miongozo, lakini wakati mwingine unapokea maelekezo kwa kiongozi wako. Na kata hii ya Mbigili kiongozi wetu namba moja ni Paulo. Hata kama ni Mmasai, ndio mwenyekiti wetu, ndio katiba imemtaja, sio hiari. CCM oye! Ndio katajwa, ndio mzee Ameli wa Mbigili huyu, ndio mzee Masunga wa mkoa wa Morogoro huyu, ndiye Mama Samia Suluhu Hassan wa Mbigili huyu, ndio msimamizi wa serikali namba moja kwenye kata ya Mbigili. Lakini mtendaji wake mkuu wa shughuli zote za Chama cha Mapinduzi kata hii ni Mama Ligaya. Hata ufanyeje ndio yeye. CCM oye! Na ndio maana barua zote huwa wanasema hivi, barua zote zitapelekwa kwa katibu wa CCM wa ngazi husika. Awe wa tawi atapelekewa barua yake, awe wa kata atapelekewa barua yake, awe wa wilaya atapelekewa barua yake, awe wa mkoa barua yake, na kule juu katibu mkuu ndo anapokea barua zote zinazokwenda makao makuu kule. Kwa mimi nadhani tukiheshimiana kwa nafasi ya kila mtu, Mbigili tutaijenga. Na mama hajakosea. Katibu ambaye alikuwa kila siku tunataka kwanza, wakati mwingine watu tunamwomba ushauri na yeye ni katibu wenu Mama Ligaya. Na ilifikia hatua tuliwahi kuwapongeza kwenye tuliwahi kutoa mfano wa kata zinazofanya vizuri kwenye halmashauri kuu, kata 40 ni Mbigili kwenye halmashauri kuu ya wilaya.
Kwa halmashauri kuu. Kata 40.
Leo mmetengeneza bomu, hata lile la Urusi kwa Ukraine alifanya. Kwa nini? Mavyo wenyewe haya bure. Labda mniambie huko kwenye serikali kama kuna riziki kubwa, lakini huko kwenye CCM ni hobi tu. Ni hobi tu. Ni hobi. Wajumbe wenzangu, wajumbe wa kamati ya siasa. Na mimi mwenyewe ni mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya kama nyinyi. Mpendane. Itengenezeni Mbigili yenu.
Mbigili hakuna wakuja kuitengeneza zaidi ya ninyi wenyewe. CCM oye!
Oye.
Hakuna mtu mwingine, hayupo. Na watu wa kwanza kusimamia siasa za kata ya Mbigili ni nyinyi hapa, kamati ya siasa ya kata ndio watu wa kwanza, na mmetajwa kwenye katiba. Kama ilivyo watu wa kwanza kusimamia siasa za kwenye matawi ni kamati ya siasa ya tawi ikiongozwa na mwenyekiti. Kwetu pale wilayani, kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na mzee Ameri Mbaraka na mtendaji wake ndugu Shabani Mdoe, ndio tunasimamia siasa za wilaya hii. Sasa tukianza Mbigili saizi kukatana mapanga, kukatana sijui shoka, kwa maana ya maneno, hatuitengenezi Mbigili. Alafu hakuna kitu kibaya kama unafiki. Ukishakuwa mnafiki, huwezi kukaa kwa matako yako mawili kwenye kiti chako. CCM oye!
Oye.
Ukishakuwa mnafiki tu huwezi. Kwa sababu ukikaa huko linawaka, maana unasema sijui Watende ananiona naongea na mwenyekiti. Ukikaa sijui mwenyekiti ananiona naongea na Watende, shida yote ya nini? CCM oye!
Oye.
Hey! Mimi wanawaambia wenzangu, hakuna kitu kizuri kama kujisimamia. Ukishajisimamia upati shida. Sisi leo siasa ya CCM wilaya Kilosa, maana kwenye level ya wilaya pale ndio watu tunapokea majungu mengi. Asubuhi ukifika tu unakuta viti hivi tulivyokalia hapa, si viko pale kwa katibu mnaofika fika, si viko pale, unakuta watu kibao fitina. Sasa huyu katibu kakomesha, natoka alikotoka. Ukienda kwake jipange. Yaani ukiona wewe umepanda gari hapa, unaenda wilayani, unaenda kuonana na katibu wa CCM wa wilaya, anaitwa Shabani Mdoe, jipange. Nenda na hoja ambazo ataona hizi kwa manufaa ya umma, ngoja nizibebe. Lakini hizi kwa ajili tu ya kuja kumchafua mtu, ndio maana wilaya imetulia kisiasa. Nyie muone kama imetulia. Nyie muone.
Imetulia.
Nyinyi mko chini huku kwenye matawi, lakini hawa watu wanne wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya wilaya wenyewe huwa wanaona. Na ukitaka kuona kiongozi unakubalika ni pale unapowaita wajumbe wako, wanakuja wote. Maana yake pale wewe unaowaongoza unakubalika. Na sisi tunajivunia sana kuwa na mzee Ameli mwenyekiti wa CCM wa wilaya. CCM oye!
Oye.
Tunajivunia, yani hilo mimi nitalisema popote pale. Kajitahidi kuhakikisha kwamba siasa za Kilosa na katibu wake kama vile damu zao zimeungana. Sisi tunakaga pale halmashauri kuu ya wilaya mwenyekiti. Hakuna kata ambayo ina misi. Tuna kata 40. Tuna kata 40.
Ndio.
Hakuna kata ambayo ina misi. Hata wakikosekana wote wanne watakuja wawili au mmoja. Lazima uwakilishi uwepo. Na kata ambayo sana inakuwa ina uwakilishi mchache katika wilaya ya Kilosa ni kata moja inaitwa Uleling'ombe. Hiyo kata kweli jiografia yake ni ngumu. Lakini akikosekana mwenyekiti atakuja katibu. Akikosekana katibu atakuja mwenezi. Akikosekana mwenezi atakuja mheshimiwa diwani. Lakini mara nyingi wanaokujaga ni mheshimiwa diwani na katibu wake. Kwa sababu mwenyekiti kidogo ni mama mtu mzima. Mara nyingi tunamwambiaga mama, katibu wako awakilishe huko ili aje achukue ABCD za wilaya arudishe kwenye kata ya Uleling'ombe. CCM oye! Na huwa namtania mdogo wangu Chamlungu, huwa anamwambia yeye wilaya ya Kilosa ndio mwenezi mdogo kuliko wote. Na ni kweli. Mpigeni makofi basi, mna mwenezi mdogo. Lakini pia huwa nawauliza wenezi wenzangu wa wilaya zingine, huwa nawaambia hivi, jamani, hivi huko kuna mwenezi wa kata mwenye umri wa chini ya miaka 40? Wananiambia hayupo. Yaani wengi ya 38, 40, 45, 46. Nikasema basi mimi ninaye huku mdogo kuliko wewe bwana, huyu pia ni mwenezi mdogo kuliko wote mkoa wa Morogoro. CCM oye! Ila mama Ligaa, wewe ni mzee katika makatibu, wewe upo kwenye kundi la wazee.
Ndio. Kundi la wazee.
Kwa hiyo Mbigili, mimi niwaombe sana, msifikirie mimi nimekuja na jambo la kuja kumsema mtu hapa, kumnyoshea kidole mtu hapa, kusema wewe umekosea, wewe umefanya hivi. Hapana, mimi niwashukuru kila mtu ameongea kwa ukweli wa dhati ya moyo wake, na maana yake ni nini? Mmetoa nyongo, na hiyo mimi na hicho mimi nimekipenda. Jipigeni makofi.
Unajua ni ngumu sana kwenda mahali kusikiliza, alafu mwenyekiti wa kikao anaruhusu hoja, alafu wajumbe hawaongei. Mimi niwapongeze, mmefanya jambo la maana sana, na ndio Mbigili ninayotamani kuiona iwe hivi. Mwenyekiti, tunaenda kwenye uchaguzi, lazima tuwe wamoja. Na watu wa kuitengeneza Mbigili ni sisi wajumbe wa kamati ya siasa hapa mbele. Tukipalaganyika sisi tumejaribu Mbigili.
Sawa.
Kwa sababu katibu, mna vitongoji vingapi hapa?
Vitongoji 14.
14. Vitongoji 14, wenye viti wote 14 wa vitongoji, majina yao kikao hiki ndio kitajadili, yani nyie,
Halmashauri kuu ya kata.
kwa maana ya halmashauri kuu ya kata, nyie. Lakini mtuchagulie au mtupitishie mtu anayekubalika huko nje,
Tasmia.
kwa sababu watoa taarifa kwa maana ya vyama ambavyo havina hata ofisi, na wao wanaingia mwaka huu wanajaribu, lakini kwa kazi iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye nchi yetu hawapati kitongoji hata hiki. CCM oye!
Oye!
Kwa kazi iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye wilaya yetu hawapati hata kitongoji hiki, na wilaya yetu ina vitongoji 811. Lakini nyinyi kamati ya siasa ya kata na halmashauri kuu ya CCM ya kata ya Mbigili ndiyo mtatutengenezea mazingira mazuri ya kupata wenye viti wazuri wa vitongoji, ili tukitoka nje kila mwananchi aseme naam, kaletwa huyu, basi hapa mambo mazuri. CCM oye!
Oye!
Lakini tunaenda kwenye uchaguzi pia huu, tuna wenye viti wa vijiji. Wenye viti wa vijiji mamlaka yao ya nidhamu ni halmashauri kuu ya CCM ya wilaya,
Ya wilaya.
ambako wajumbe hao wanne kwa maana ya mwenyekiti, katibu, mwenezi na mheshimiwa diwani ndio wajumbe wa kikao kile ambacho kitafanyika wilayani inshallah Mwenyezi Mungu akipenda. Tutafute wagombea wanaokubalika na watu, wagombea ambao hata akisimama pale mwananchi, hata mwananchi mmoja asihoji. Sawa ndugu zangu?
Sawa.
Na hata kama kuna mtu anaonekana huko nje anakubalika na watu lakini si mwanasiasa, ashawishiwe. Ashawishiwe ili tusipate tabu, kwa sababu sisi tukishatangaza uchaguzi, kamati ya kampeni ni kamati ya siasa ya kata. Sisi tukija hatuna jipya, tutakuja tu kuchukua mawazo yale ambayo mnayo nyie na ya kwetu kuchanganya, letu linakuwa hivi.
Moja.
Mimi wanasema hakuna anayejua, wote tunajua. CCM oye!
Oye!
Yaani asitokezee mtu akasema bila mimi asingepita yule. Maana kuna watu wana silika hiyo. Uongo kweli? Wapo. Mtu anasema bila mimi unafikiri angepita yule? Hapana. Hapana. Sisi wote Mbigili tunajenga nyumba, na nyumba yenyewe ni Chama cha Mapinduzi.
Moja.
Na sisi hapa wote tumekutanishwa na CCM. Hapa sisi wote tumekutanishwa na CCM. Ndio maana tuna msemo wetu ule tunasema CCM kwanza mtu
Baadaye.
Mbigili hiyo mnaijua hiyo hoja hiyo huo msemo huo? CCM kwanza mtu Yes.
Baadaye.
Lakini pia sisi sasa hivi tuna mkuu wa wilaya mzuri sana, Ndugu Shaka Hamdu Shaka. Alishawahi kuwa katibu wa CCM wa mkoa, mimi nikiwa katibu mwenezi hivi hivi. Anatoa ushirikiano mzuri sana kwenye chama. Lakini pia tumsaidie. Kumsaidia kwetu ni sisi tulioko huku kupunguza hiyo migogoro ya mashamba. Maana Mbigili kila siku mashamba. CCM oye. Kila siku mashamba. Utafikiri hatuna shughuli ya kufanya nyingine zaidi ya mashamba. Mbigili kila siku mashamba. Simamieni haki, simamieni upendo, simamieni kupendana. Hapa wenyewe mwenyekiti mmesema Kwamba kamati yetu ya siasa ya kata imevuja, na nimeona mwenyewe, nimeona kwamba kuna mahali mtumbwi umepasuka hivi. CCM oye! Kama nilivyosema, sitaki kumnyoshea mtu kidole, mimi nataka tujenge. Na sifa namba moja ya kiongozi ni kwanza kujenga, kuwaelimisha, ili kesho ukirudia kwambia si nilikwambia. Mwenyekiti, kata ni yako, simamia Chama cha Mapinduzi hapa. Chama chetu. Ndio maana mimi na imani kwamba wote tuliochaguliwa kwenye CCM kuanzia ngazi ya mashina kule mpaka taifa, wote tuna busara na hekima, kwa kila mtu kwa nafasi yake, lakini hata wenzetu walioko serikalini pia, kwa maana wenye viti wetu wa vijiji hawa, lakini na nyinyi wenye viti, hiyo si